Mzee Bobu, kwa nini unaniona mimi ni kama mpumbavu? Kwa nini unafanya vitu kama vya mtoto? Tulikubaliana vipi? Nimewekeza pesa zangu shilingi ngapi ambayo nimewekeza? Kwa nini unakuwa unanifanyia hivi? Unajua wakati mwingine hadi najiona kama Gift nimekuwa mpumbavu. Naruhusu watu wanakuwa wananichezea. Naruhusu watu wananitumia vile wanavyotaka. Bobu, tulikubaliana uweze kufanya kazi, uweze kunipa hela yangu. Sasa hivi ni kazi ya kunikimbia tu, kunikimbia. Nini shida? Tell me. Shida ni nini hapo? Unaniona kama mimi ni mpumbavu?
Yaani mimi nafanya kazi, napoteza muda wangu kuweza kufanya kazi, najituma katika hii kampuni kuliko mtu mwingine yoyote, na huko hapa unaniuliza mimi nafanyaje kazi? Ngoja nikwambie kama ulikuwa umesahau Gift, ni kwamba mimi Bobu natumika kuliko ilivyo kawaida. Naacha kukaa nyumbani kwangu kwa starehe kama unavyokaa wewe, na bado unategemea kwa sababu uliwekeza katika hii kampuni uweze kupata some amount kama ninayopata mimi. Hivi inawezekanaje hilo?
Bobu, unachotakiwa kuangalia ni makubaliano yetu. Tulikubaliana vipi? Hatukukubaliana kwamba mimi niwe nakuja kufanya kazi hapa ofisini hata mara moja. Tulikubaliana nikupatie pesa uweze kuendeleza hii kampuni, and then baadaye ni kwamba uweze kunilipa pamoja na kile ambacho kimepatikana kama faida. Ninachokitaka sasa hivi ni pesa yangu, kwa sababu mimi sifanyi mchezo na pesa yangu. Na hata siku moja usinitanie katika kile ambacho ninachokifanya, kwa sababu nina uwezo wa kukupeleka mbele ya sheria.
Makubaliano ambayo wewe hujawahi kuyatekeleza hata mojawapo. Kuna kipindi ambacho kampuni ilikuwa inaanguka na kupotea kabisa mpaka nikaajiri mtu mwingine. Ulikuja na kuniuliza ni wapi ambapo tumefikia katika hii kampuni. Gift, unachojua ni kulia na mapenzi tu. Unalia kule, unalia kule. Yaani hicho ndo ambacho unachokijua katika kichwa chako, lakini sio kazi ambayo inakusaidia wewe ukapata pesa ya kuweza kukupa ujeuri hapa mjini. Halafu una audacity ya kuja na kukaa hapa na kunipigia kelele. Who does that? Eti Gift.
Dada, yaani nimefika kule kijijini, baba ana vitu vya ajabu dada. Eti anasema na yeye anataka kwenda kusoma. Kusoma? Baba akasome? Toka lini baba akasome? Yule mzee amechanganyikiwa. Nani ambaye ana uwezo wa kupoteza pesa yake kwa ajili ya mtu ambaye amekwisha maliza muda wake? Anataka akasome nini? Ameamua, amechoka yale mambo ya kishirikina ambayo anayafanya, ama ni nini ambacho nisichokielewa mdogo wangu? Kwa sababu mimi ninavyojua baba yetu kwa umri ulivyoenda, yeye ni apate tu kitu cha kula, aishi vizuri hadi aweze kumaliza muda wake hapa duniani na si vinginevyo. Yaani kwa kweli dada, mimi nilishangaa, yaani nikimwangalia baba ananiambia eti kwamba anataka kusoma, mara huku aanze kupiga kelele kwamba eti wewe ulisoma na hakuna kitu chochote ulichokielewa, umekuja na mambo eti ya kizungu, mambo mengi na hakuna mtu yoyote ambaye anamsaidia. Eti akitaka kukusaidia kwa njia nyingine unasema hapana, mimi haya mambo ya kizungu ndo ambayo nimeshikilia. Yaani baba ana vituko. Yaani dada, baba ana vituko. Yaani mtu asiyemjua baba anaweza akasema baba yani ni mtu ambaye anakaa na kufikiria vitu vya maana. Kumbe baba vitu anavyoviwaza. Je, yeah. Mdogo wangu, baba yako alikuwa anataka kunikabidhi mambo ya kishirikina. Na kama unavyojua mimi siwezi kukubaliana na mambo ya kishirikina. Katika umri huu nianze habari za kuloga, habari za ushirikina. Ni nani ambaye anafanya hivyo? Hii ni karne nyingine. Hayo mambo ndiyo anayoyafanya yeye, lakini kwangu mimi siwezi kufanya vitu vya namna hiyo. Mimi naenda na science na teknolojia, na baba anatakiwa aelewe hilo. Hawezi kunilazimisha mimi kufanya vitu nisivyotaka bwana. Basi dada, unafikiri ndo ikaishia hapo? Nikamwambia baba, mimi nataka nikasome. Dada ananipeleka shule. Unajua baba kasemaje? Eti mwanamke mzima, mama mkubwa, yani unaacha mtoto, katoto hata akapewi maziwa, unaanza kutanga huku, unaanza kuyapiga maziwa ya mtoto, sijui jua, maziwa yaanze kukauka, eti mtoto aanze kukonda. Yani baba amenipigia kelele. Hey, dada we. Hey, angejua mimi nataka nikasome niweze kumsaidia huyu mtoto wangu, yani hata asingesubutu kunipigia makelele kama alivyonipigia.
Yaani mimi ni yaani, hebu achana na baba yako, anaelewa nini yeye? Hebu achana naye, ameshapitwa na wakati, haelewi mambo mengi ya sasa. Anachokielewa yeye ni masuala ya zamani za kale. Mdogo wangu, unachotakiwa kujua ni kupambana, kwa sababu usipopambana wewe leo na kesho mwanao ataishi kwa shida nyingi sana.
Unajua, ni lazima sisi kama watu wazima tuweze kukaa na kuzungumza. Kwa kweli, huko zamani hali haikuwa nzuri. Hata sasa hivi ukiangalia, hali bado haijawa nzuri. Lakini tunaweza kukaa na kuzungumza mimi na wewe. Nataka nikwambie, japo ulikuwa hauna kitu chochote, lakini mimi nilijifunza namna gani ya kuweza kukupenda. Japo ulikuwa unahangaika na wanawake tofauti tofauti, lakini mimi bado nilijifunza namna gani ya kuweza kukulea na kukutunza.
Unajua ninachokishangaa ni nini? Yaani umeniita hapa kunieleza hayo maneno yote ambayo unaonieleza mimi. Yaani unafikiri kwamba yaani kuna kitu chochote ama mabadiliko yoyote ambayo atakayotokea? Zubeda, eh? Ama Rafaela. Sijui kwa nini hata uliamua kujibadilisha jina. Ngoja niseme Rafaela. Hivi nikuulize wewe, ni kitu gani hiko ambacho unataka kuniambia? Unajua huko nilikotoka kwanza nimeshachanganyikiwa. Sasa hivi hela ya wazee imepungua, punguzo ni limekuwa ni dogo, hatupati marupurupu kama tuliokuwa tunapata.
Nadhani imefika wakati wa mimi kusema ukweli. Najua huko nyuma sikuweza kupata nguvu ya kuweza kukueleza ni kitu gani hasa kinachoendelea, na nilikuficha na kukudanganya kwamba nimebadilisha jina kwa sababu ya watu wabaya ambao walikuwa wananifuatilia. Ngoja nikwambie, tumeshakuwa watu wazima na chochote kile kinaweza kikatokea, lakini tambua wewe utabaki kuwa mume wangu. Najua ni siri kubwa na nzito, lakini ni lazima niweze kusema.
Ni ukweli gani huu ambao unataka kunieleza ambao huwezi kuusema? Sasa si useme huo ukweli tuweze kujua ni nini ambacho unataka kukisema. Ukisema kuna ukweli, kuna ukweli, kuna ukweli, sasa mimi nitajua ni wapi ambapo huo ukweli ulipojificha. Si mpaka uweze kuongea hayo maneno niweze kusikia huo ukweli ni ukweli gani, kwa sababu unajua, yaani mimi tunavyoendelea kwenda ndivyo unavyoendelea yani kufanya vitu kama mtoto. Wewe sio mtoto mdogo, wala tukai hapa na kutongozana sasa. Hizo habari tulishazipita kitambo. Wewe nieleze ni nini hasa unachotaka kuniambia ili niweze kujua.
Yaani kusema la ukweli, nimefurahi sana kuweza kukutana na wewe. Na by the way, ulivyoniambia kwamba unaishi huku and then ni kutoka nyumbani, nilifikiri kabisa yani niko nyumbani na nimemwona mtu wa nyumbani. Na the good thing ni kwamba mimi na wewe tuna common enemy, Chantel Gonzalez. Unajua yule mwanamke ameyafanya maisha yangu yakawa ni maisha ambayo siwezi hata mwenyewe kuwa na furaha. Alininyang'anya mtoto wangu, akamweka pamoja naye ili aweze kuwa karibu naye. Na hebu niangalie mimi, hata mtoto wangu mwenyewe hataki kuniona. Ndo kitu cha kushangaza zaidi. Yaani, unajua ni nini? Ngoja nikueleze kitu ambacho kilitokea. Yule mwanamke ni mtu ambaye kwanza ni limbukeni wa maisha tuseme, na kiukweli alikuwa anajibeba sana. Mtu mwingine akiweza kumtizama anaweza kafikiri kama ni mwanamke wa nguvu, kumbe hana maajabu yoyote. Na mimi Oscar niliamua tu kumsitiri. Hata zile pesa ambazo alienda kufungua ile kampuni, guess what? Ni pesa ambayo imetoka mfukoni mwangu. Lakini unajua alinifanya nini baadaye? Alinitafuna kama Big G na mwishowe kunitupa huko baada ya kumaliza utamu. Yaani yule mwanamke akataka kunifunga pindi nilipoenda nyumbani. Oh, maskini wa Mungu. Unajua nilikuwa najua kwamba huyu mwanamke ni hatari, lakini sikujua kama anaweza kawa ni hatari hivi. Anawezaje kufanya jambo kama hili? Kwa nini ukuchukua pesa yako? Kwa nini uliamua kumwachia aweze kutawala na kukutesa na pesa yako? Alitakiwa ajue kwamba ile ni pesa yako na sio ya kwake.
Unajua yule mwanamke, nimejua sasa jeuri anaitoa wapi. Ngoja nikwambie, tunaweza tukamlipa kisasi taratibu kabisa. Unajua mtu wa namna ile ni kucheza michezo anayoicheza yeye. Sijaelewa hapo. Tunawezaje kulipa kisasi wakati mwanamke huyo yuko mbali na sisi? Na kama unavyoniona mimi hapa sasa hivi nimetua Bongo pa, yaani kwa kweli siwezi kusurvive, watanikamata na kunitia ndani. Unajua yule mwanamke baada ya kumpatia pesa kadhaa na baadaye akaniibia. Nilikifika nyumbani Tanzania, amenifungulia mashtaka makubwa sana. Naogopa, nawezaje kukidhi haja yangu ya kisasi nilichokuwa nacho juu ya yule mwanamke? Na ninaelewa kwamba baba wa mtoto wako ndiye ambaye ni kaka yake. Inawezekanaje hapa?
Ala, katika haya maisha hakuna kitu kinachoshindikana.
Ngoja nikuambie, wapo ambao watakuwa wanataka pesa na hao hao ndio tutakaowatumia kuweza kulipa kisasi. Najua yule mwanamke akishaondoka, hata mimi mwenyewe nitaishi kama malkia, na huyo mke mpya wa Dorian hata hawezi kunisumbua kwa sababu yule ni kama uchafu tu, nikipuliza na wenyewe utapotea.
Sawa basi, kama tunaweza kufanya hivyo.
Yaani sasa umeanza kupuyanga. Yaani kuja na kuja hata kutulia kidogo basi uweze kupumzika. Wewe ni kupuyanga tu, unavipepeta visketi, unavipepeta visketi, unapepetea na wapi? Eh? Yaani mimi nikajua sasa hivi ujio wako utakuwa ni wa kiutu uzima kidogo, na kwa sababu umemleta mdogo wako hapa, hutotaka kuona yale ambayo yanayoendelea kwako, mdogo wako aweze kuyaona. Lakini kumbe wewe, yeah. Yaani wewe na kupepeta hiyo miguu hii, utasema mtu anachambua chuya za mchele ambao umeharibika.
Hivi Aaron, kuna mtu amekuuliza maswali hapa. Unajua kuna wakati mwingine una kimbelembele, yani unajibebesha, ni kimbelembele tu. Unajibebesha tu. Si nimeshakwambia kwamba mimi na wewe hatuna kitu chochote, ama bado tu unanitamani? Wacha nikwambia Aaron. Nilishakwambia wewe afande kirungu. Kirungu cha Mjapani ambacho hata hakiwezi kuua kitu. Yaani wenzako wewe wanalinda na mabunduki huko. Tu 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 tu. Wewe unakuja kulinda na kirungu. Sasa wewe si wamekusaidia tu wenye nyumba uweze kukaa hapa. Hicho kirungu kitamuua nani?
Rebeka, unasema nini? Yaani unasema hiki kirungu hakiwezi kuua. Ngoja nikwambie wewe, hebu fanya makosa hata kidogo uone ninavyokupiga nacho. Si watasema akili zako wewe ziko sawa sawa. Sasa nikwambie tu, yaani nikikupiga na kaka kirungu kamoja, yaani zitaruka na kwenda upande wa pili, kwa sababu kirungu kitabomoa kila kitu, yaani kitakatisha kwenye huo ubongo, na naona namna gani ambavyo ubongo utakavyotawanyika na kumwagika chini. Usifanye mchezo na wewe mimi. Mimi nimeletwa hapa kwa sababu ya kulinda watu na mali zao.
Sasa sikiliza nikwambie wewe. Nikiwa natoka usianze kuniuliza maswali. Wewe sikujui hunijui. Hata kama tuliwahi kuwa wapenzi huko zamani, si nilikuwa nimechanganyikiwa nikawa sioni vizuri. Yaani sasa mimi ni kipofu na wewe ni kiziwi. Tunaanza kukokotana kukokotana, tunapelekana wapi? Sikiliza nikwambie, ni lazima tutafute watu wa kutuonyesha njia. Huna mapesa, sina mapesa. Wacha nikatafute watu wenye pesa. Alafu usinizoee sana. Na nikikukuta unazungumza hata na mdogo wangu. He, yaani nitapanda kwenye hicho kikofia na nisishuke hapo.
Acha nisikuulize maswali. Kwa nini nisikuulize maswali? Kama waiba vitu vya bosi. Yaje, wewe. Lazima nikuulize bwana, unakwenda wapi? Ili ikitokea hata tu bosi tumekuja tuuliza, tuna majibu ya kumpatia wewe.
Yaani kweli mimi Lorenzo ndo maisha niliyochagua, maisha ya kumpikia mwanaume mwenzangu. Sijui niweke chumvi bongo zima, sijui niunguze chakula, sijui nifanye nini. Yaani kweli mimi Gift wa kuweza kunifanyia hivi? Ah, we. Yaani sasa hivi huyo mwanaume anaweza akaamua hata ninywe ndevu na akanikata ndevu zangu. Yaani nimebaki ni kama mtu ambaye nisiye bweka kabisa. Ah, Lorenzo, ujanja wote umekwenda wapi? Au nikanyage huko kwenye chakula?
Yaani mimi napika mpishi, hata kwa mama yangu sijawahi kufanya hivi. Maswala gani haya?